Safirishwa kesho. Wakina mama tunaomba njoo tusaidie mama. Wakina mama naomba tusaidie mama.
Kwa masikitiko makubwa siku hii ya leo tuko hapa kuwaaga watumishi wenzetu, marafiki zetu, wapendwa wetu. Lakini awali ya yote, sisi familia ya Mamlaka ya Mapato Tanzania tunatoa shukurani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe kwa ushirikiano mkubwa tuliopata kutoka katika ofisi zao tangu tumepatwa na msiba huu siku ya jana. Na kwa kuwa tuna muda mfupi, nitaanza kusoma wasifu wa marehemu na baada ya hapo tutapata salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nitaanza na wasifu wa marehemu Bernard Balagi Mushingi. Marehemu Bernard Mushingi alizaliwa tarehe 10 Oktoba mwaka 1981 wilayani Bunda katika mkoa wa Mara. Mwaka 1988 alijiunga na shule ya sekondari ya Vudoi ambako alihitimu kidato cha 4 mwaka 2001. Na mwaka 2002 alijiunga na sekondari ya Shaikom na kuhitimu kidato cha 6 mwaka 2004. Marehemu alipenda sana kujiendeleza kitaaluma na mwaka 2004 alijiunga na Chuo Kikuu cha Arusha na kupata shahada ya uhasibu ambayo alihitimu mwaka 2007. Ajira. Mwaka 2008 mpaka 2011 aliajiriwa na benki ya Standard Chartered kama afisa wa benki. Mwaka 2011 mpaka 2014 aliajiriwa na kampuni ya Capital Drilling kama site administrator. Mwaka 2017 aliajiriwa na Zanzibar and Nyihita Company kama head of finance. Mwaka huo huo 2017 aliajiriwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania kama afisa forodha daraja la pili mkoani Songwe. Marehemu alikuwa katika timu ya kikosi maalum cha kuzuia magendo kinachojulikana kama Flexible Anti-Smuggling Team, yani FAST. Alfajiri ya kuamkia tarehe 23 Agosti, akiwa katika utekelezaji wa majukumu yake ya kazi, alipata ajali mbaya ya gari iliyosababisha kifo chake. Marehemu alikuwa mchapakazi na mwenye utayari wa kufanya kazi katika mazingira yoyote. Hakika marehemu ameacha pengo kubwa kwa mamlaka. Mamlaka ya Mapato, kwa niaba ya watumishi wote, wanatoa pole sana kwa familia marehemu, ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huu mkubwa. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Ndugu wananchi na wafiwa wote na Mamlaka ya Mapato nchini TRA, viongozi wa dini, katibu tawala wetu na Mheshimiwa DC na viongozi wengine, kwanza niwape pole sana ni tukio hili ambalo limetokea jana. Kwa kweli sisi kama viongozi tumejisikia maumivu makubwa sana, sababu tangu tulipopata taarifa hii asubuhi kutoka kwa meneja wetu wa TRA wa mkoa huu Madam Matilda Kunenge, tulipata mshtuko mkubwa sana.
Lakini tunaamini haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini sambamba na hilo, mimi na wenzangu tunawaombea sana wenzetu waliotangulia mbele ya haki, roho zao zipumzishwe kwa amani, kwa sababu hao wenzetu wamefariki wakiwa kazini. Kwa sisi kama viongozi wa serikali tunaita hawa ni makamanda. Waliofariki ni makamanda ambao walikuwa wanaipigania nchi yao, walikuwa wanapambana ili tuweze kupata vituo vya afya, walikuwa vitani ili tuweze kujenga mabarabara, walikuwa vitani kwenye mapambano kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata dawa, walikuwa vitani ili watoto wetu waweze kusoma bure, walikuwa vitani ili nchi iweze kwenda na ofisi zote ziweze kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo sisi kwetu kama mkoa tunasema hawa ni mashujaa, hawa ni makamanda, na ndio maana tunawaombea wapumzike kwa amani. Kazi waliokuwa wanaifanya ilikuwa ni kazi njema zaidi. Na mimi natoa wito kwa wenzetu ambao wana mioyo ile sio ya kufanya kazi, wamejitoa kwenye maisha yao, wamejitoa usiku na mchana, na kama mnavyofahamu hii ajali ilijitokeza asubuhi wakiwa wapo kazini. Sisi hatuna cha kuongeza, ila tu niseme kwamba nitoe tu salamu pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, nilitakiwa tuwe naye hapa, lakini alinipigia simu, alipata dharura jana, aliondoka jioni, ameenda Dar es Salaam. Lakini pia tuwaombe ndugu wa marehemu wawe na moyo wa subira. Kipindi hiki ni kigumu sana, jambo hili limetokea ghafla, lakini hatuna namna. Sisi sote njia yetu ni moja, tunapishana ni muda tu na saa na siku. Kitu kingine najifunza hapa kwamba ni kufanya ibada kila siku, usiku na mchana, iwe nyumbani kwako, iwe msikitini, iwe kanisani, sababu tujui leo au kesho utakuwa unaondoka. Kwa hiyo ni kama ombi tu kwa wananchi wenzangu na sisi wenyewe kwa ujumla. Lakini jambo lingine nishukuru sana management ya TRA ikiongozwa na Mheshimiwa Kidata, kamishna mkuu, kwa namna jinsi ambavyo walivyolipokea jambo hili na kuwajibika kwa haraka sana. Kwa kweli tunawashukuru na wameleta timu yao kubwa kabisa imekuja hapa na tunasaidiana nao. Kwa kweli kwenye hilo mtufikishie salamu zetu za dhati kwa Mheshimiwa Kidata. Sisi tumefarijika kama mkoa, jambo hili nimelibeba kwa dhati kabisa. Lakini kipekee nimshukuru sana RM, Regional Manager TRA, Madam Matilda Kunenge. Jambo hili amelishikilia na ameshughulika nalo toka jana, anapata taarifa na ameshinda huko Songwe mpaka wameleta maiti hapa. Lakini kwa namna pekee nawashukuru ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe toka jambo limejitokeza na katibu tawala wake na kadhalika, wamefanya kazi kubwa sana. Sisi tunawashukuru na mtufikishie salamu zetu huko. Kila namna pekee hatuwezi tukachukua muda mrefu sana. Niwaombee sana marehemu wapumzike kwa amani. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, kwa niaba ya Shekhe wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Msafiri Ayas Njalambaha, na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mbeya BAKWATA, nichukue fursa hii kwa niaba yake kutoa salamu za rambirambi kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, lakini pia kwa uongozi wa TRA Mbeya, lakini pia kwa familia za marehemu zetu hawa, lakini pia kwa waombolezaji wote ambao tumekusanyika hapa kwa ajili ya ibada hii fupi ya kuombea ndugu zetu hawa.
Kwa kweli inauma, roho zinauma, lakini kama waja wa Mwenyezi Mungu wenye kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu katika dunia hii, tunalazimika kupokea kazi ya Mwenyezi Mungu aliyotupangia. Wakati mwingine misiba huwa ni sehemu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwetu. Mwenyezi Mungu atupe moyo wa subira. Waheshimiwa na waombolezaji wetu kwa pamoja tuliopo hapa, vitabu vitakatifu huwa vinatuambia kwamba afae katika majukumu yake anakufa kifo bora miongoni mwa vifo vilivyokuwa bora. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mbeya, nachukua fursa hii kuwapa pole wote ambao tumehusika kwa kuondokewa na ndugu zetu hawa ambao walikuwa kazini wakitekeleza sehemu ya majukumu yao kwa ajili ya nchi yao kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia kwa ajili ya familia zao na jamii zao ambazo walikuwa wanaishi nazo. Vifo vyao hivi yawezekana kwa matakwa ya Allah vimetokea katika maeneo mazuri kiimani. Tuombee kwa Mwenyezi Mungu awalipe wanaostahiki kulipwa nayo. Waheshimiwa waombolezaji, nimalize hotuba hii fupi kwa kufanya dua ya pamoja kumuomba Mwenyezi Mungu azipokee roho za ndugu zetu hawa katika mikono iliyokuwa salama. Allahumma sahil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya maulana wa ya latif. Allahumma ifrugh alaina sabra innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wafanyakazi ambao mmepotelewa na ndugu zenu, wafanyakazi bora. Pili, nasema poleni sana kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania ambao tumepoteza vijana ambao bado ni wadogo. Mungu aendelee kuwafunga mkanda. Tatu, nasema poleni sana kwa wafiwa ambao wameacha watoto wadogo na familia ndogo. Bwana watie nguvu. Nasi tumehuzunishwa katika hali ya kupoteza vijana wetu, lakini Biblia inasema ya kwamba aliyezaliwa mwanamke maisha yake ni mafupi, kwamba kila wakati tujitayarishe kuishi kwamba Mungu atutetee, tusijione kwamba ni wenyeji wa hapa duniani, wote ni wasafiri, tunaelekea aliyetuumba. Ninaomba sana kwamba msiba huu tuweke mikononi mwa Mungu, kwamba Bwana ufunike na damu yake. Pili, ninaomba sana kwamba safari za msiba huu Bwana aingilie kati kulinda safari. Adui shetani hutokea sana wanaposafisha msiba. Nasema Mungu aweke uponyaji ndani ya safari hii. Pili, ninaomba sana kwamba tujifunge mkanda, tuvumilie yote, Bwana yupo atatetea. Na uzuri uliokuwepo na tuendelee na kuiombea nchi yetu ya Tanzania, ili Bwana aondoe janga ambayo inasumbua, imetikisha katika nchi zote, ili Bwana aponye nchi yetu ya Tanzania. Ninawashukuru sana kwa viongozi wote wa mkoa pande zote mbili. Bwana watie nguvu, tuendelee kumtambua Mungu kwamba ni mwenye uweza, ni mwenye mamlaka, ndiye aliyeshika uhai wetu, tuzidi kumlilia sana huyo. Naamini Mungu ataendelea kuonekana, na Mungu awabariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.